Usikie umeikula.
Mhm.
Sasa mimi nikatrain nikaekangwa kwa one day kwa mapapupu. Sasa venye walinitoa wakaniambia kwanza nisioge na maji safi, nioge na Nairobi River, hiyo maji ya black. Ai, si mimi nasikia ile utamu nasikia kwa hii mwili yangu, najua ni nafikiria nilikataa. Nilioga mbio mbio, zile weird weird. Chakula yenye mtu anakula, chakula yenye yani zile chakula yenye tunakula ni weird weird. Sababu huwezi niambia utaweza kula ugali na bangi na uwe sawa.
Gari na bangi.
Si bangi tulikuwa na huyo alikuwa na nini kubwa amepanda bangi. Sasa alikuwa anang'oanga hizo katika tuna inakaranga ng'ombe yenye sukuma inakaranga, anachukua kitunguu. Kuna mtu amejua kwa maana hiyo nguo yake urarue tu kidogo hivi kipisi. Hii kipisi itakuza kusaidia inaweza kusaidia umoke ama ukuwe maskini. Sasa si hizo pisi zenye watu walikuwa tunasikia mtu amejinyonga maiti, tunaenda tunakata hiyo nguo.
Mhm.
Tukawa na hizi, unaona hizi kamba za kuteremsha maiti. Hizo kamba zenye watu walikuwa wanateremshanga maiti nazo kitambo, unapata mtu ameteremsha na hiyo kamba maiti. Before fika namba 7, huyu namba 7 mwenzangu.
Mhm.
Namba 7 mwenzangu akaniambia ule pastor alituambia tusiende, hatukusikia. Mimi nikasema Mungu wa Pastor Dominic tuokoe.
Aya, ya.
Ai, mimi kufika hivi huyo mwenzangu amepigwa hapa, hiyo kitu yote imekuja imenimwagikia. Nimesikia tu kwangu hakuna, zimeisha risasi. Mimi mwenye niko hivi watu mimi ni mwembamba hivi watu wananiwekea mawe kwa mfuko, ndakuwa bije na bunduki. Siku moja nikakuanga na pesa mingi, sasa nataka kugawia mamangu. Mamangu si alikataa hiyo pesa.
Mhm.
Nilisikianga tu nimeitoa hivi. Unakubali, unachukua pesa, unaamua pesa ama kifo. Unajua hii pesa inaweza kupeleka moja.
Mhm.
Mamangu alichukua hiyo pesa. Nilikuwa naonyesha, mimi sijaonyesha babangu bunduki.
Home, welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. Life inakuanga spiritual. Na sometimes you will find yourself initiated and into things that huwezi jua. I always say that poverty is the enemy. Na I have a sister here mwenye atakuwa anashare na sisi a really awakening story and shocking at the same time, na lakini nini, all in all itaweza kukufunza na kukufungua macho. Karibu sana tuweze kusikia story ya Angela.
Kwa majina zangu naitwa Angela Mwikali Mulwa. Yeah.
So Angela, story yako inaanzia wapi? Maana uko hapa tuweze kuisikiza, tuweze kuelewa imekuwaje.
Story yangu inaanzia story ya maisha yangu tangu nikiwa mchanga hadi venye nimefika hivi. Hiyo story yangu inaanzia hapo. Kwa familia tumezaliwa watoto 7, twins na triplets. Sasa ikawa mimi na brother yangu ndio twins. Mamangu akapata ujauzito akajifungua ma triplets watoto watatu. Alijifungua ma triplets watoto watatu, ikawa nguvu ya kuwalisha ya kufanya nini hakuna. Babangu hana kazi, anauza ni oka tao, anauza zile karatasi za zilikuwa na kalenda. Ni oka, ni mlevi, vitu kaa hizo. Sisi tulikuwa tunaishi Sinai, huko Sinai. Sinai nyumba ilikuwa naishi imejengwa kando hivi na mbao. Juu imewekwa mabati. Na hiyo nyumba ikiwa babangu akose kulipa tunarushwa nje, tunafungiwa nyumba. Mamangu ako na watoto watatu. Sasa hiyo kitu ilikuwa inaniuma mimi kama first born, sababu shule sikuwa nimeanza, sasa nilichelewa kwenda shule. Nikaona tu watoto wa jirani wangu wanaenda wanakuja na machakula. Moja hiyo rafiki tu ya watoto aniambia, hiyo twende nikuonyeshe kwenye tunatoanga hizi vitu, hizi chakula, hata nyinyi msaidike. Because Naenda kutafuta zile chakula zenye watu wamezitupa, zile ugali zenye zimetupwa tunachonga tunakula. Sasa ikafika hiyo mtoto akakuja akatuonyesha kuomba pesa. Tulikuwa tunaomba hapa doni. Kwa tunasumbua mtu. Sometimes naomba mtu mzuri anakupea, anakubaia maziwa na mkate, unapelekea mzazi wako. Sababu sisi tuko wawili, tukiomba maziwa na mkate, maziwa na mkate, hiyo napea brother yangu, kimbiza kwa nyumba, unajua kuna wengine hawajakula. Sisi tunaweza enda tupewe chakula ya fridge tukule. Hiyo sasa ndio ikakuwa sasa hadi nimemea. Sasa nimekuwa kongara, nimekuwa kama mkubwa wao sasa. Sababu si kwa hii tuko yachana, kwa hiyo hatuko yachana na hao watoto. Kwa tukiomba chakula yenye imepikwa tunashare wote tunakula. Zenye tumepewa zenye hazijapikwa ama mikate tunapelekea wazazi wetu, pesa wazazi. Ikafika hadi ukichokoza mmoja wetu wanakuja wananiita. Hiyo wakati nilikuwa naitwa Skinny. Jina yangu ilikuwa Skinny. Sababu nilikuwa mwembamba kabisa, hata sikuwa sijui nilikuwa 1 kg ama nilikuwa half kg. Nilikuwa mwembamba by then. Sasa watu walikuwa wananiita Skinny. Hiyo jina ilitokananga tu na mama yangu sababu wengine kwa hiyo nyumba wako na shida lakini wako na mili. Mimi kwa hiyo nyumba hey, na mimi ndio mkubwa lakini nakaa kama watu wengine wakikula mimi nafungwa.
Ndo mdogo.
Na si kufungwa, ilikuwa tu mwili yangu tu hiyo. Ikakuwa inaitwa Skinny. Mamangu alikuwa ananiita. Sasa watoto wakaanza kuniita Skinny. Ikakuwa hivyo, tukakuwa sasa tumeomba pesa hadi tumekuwa group sasa iko strong. Hadi watu wa Doni wametuzoea, hadi sometimes tunaenda Kayole, tunaenda hizo place kubwa kubwa tunaomba pesa. Sasa ikakuwa kuna rafiki yangu fulani, ni dem by the way, alikuwa anaitwa Sharon. Akakuja akaniambianga, Skinny, kuna form mahali fulani unaweza pata 2K per day. Nikamwambia 2K per day form gani? Akaniambia
Sasa ulikuwa na miaka kaa ngapi?
hiyo time nilikuwa na miaka kaa 10. Hiyo time nikiingia mimi nikamwambia hebu nipeleke kwa hiyo form. Niambia sababu uko na akili yako iko sharp na unajua vitu mingi. Mimi nikamwambia nipeleke. Sasa kunipeleka, anipelekanga kwa pasta. Msituni tu bushin, mahali bushin bushin hivi. Kuna pasta. Mimi nikachukua nikamwambia umekuja umesikia niko na shida unanipelekea pasta. Sasa nikaanza kumtishia. Sasa umenipeleka kwa pasta, umenibebaje? Sasa nikaanza kuwa mkali. Sisi nikatafutanga chupa hapo, uzuri sikukosa chupa, nikaipasua. Nikamwambia mwenye atanikaribia hii chupa inakula. Akaniambia hapana, ngoja usikilize wenye huyu mtu anakuambia. Anaweza kuwa amevaa hizi nguo za pasta na si pasta. Mimi nikakaa hapo. Nikakaa hapo, akaniambia kaa, nikakaa. Nikangojea watoto wengine wakakuja. Si wamekaa, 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 wamekaa. Si mimi nilikuja number 1. Nikaona amechukua wembe. Ameniambia toa nguo. Siwezi, sikutoa.
Huo pasta
Aliniambia toa nguo. Kumbe hakuwa anamaanisha toa zote, alikuwa anamaanisha teremsha hii shirt na yani shirt hii ya juu peke yake. Mimi sikutoa. Niliogopa. Mimi sikutoa. Akaniambia sisemi utoe nguo ya chini, nasema ya juu. Sasa mimi niko flat, sina kifua, si nikatoa. Kanichanja hapa mara 7.
chanja
Kanichanja na kisu, ile kisu ya kupasua tu operation. Kanichanja hapa pia mara 7 na hapa mara 7. Sasa mwenye alinichanja hivyo akatupaka kitu kingine inakaa kama kienyeji kienyeji hivi. Ni uchungu lakini alitupaka hapa hivi. Na hapa kwenye ziko green green.
mboga ama majani,
Sasa sijui hizo ni kienyeji, hizo ni madawa za kienyeji, sikuelewangwa. Sasa mimi nilikuwa mdogo. Sasa vile na kwanza before tupakwe hiyo dawa alituchanja akachukua kitu ya white nini kama hizi karatasi za nini za kuandikia, akatufuta ile damu, damu akaifuta, ndiye akaanza kutupaka dawa. Hizo vitu akivuta anaweka kwa kitu kama jiko hapo.
hizo karatasi.
Hizo karatasi. Sasa venye aliweka kwa hizo jiko, venye hiyo kisu moja alichanja watoto karibu 50. Kumaliza, amuze hii damu yetu.
Hiyo kisu moja tu inachanja watu kaa sita.
Hatukuishi kuwa na ugonjwa. Sasa hiyo mimi nikamuulizangaje, Boss, hizi damu zetu nitakutoa kafara na hujatuambia. Akasema hapana. Ananiambia kuna kiherehere, chukua hiyo kiberiti hakisha. Si mimi nikahakisha. Hiyo sasa kuhakisha, akaanza kusema maneno yenye nitasema hapa mnarudia. Sasa hizo moshi, kuna ile moshi hiyo moshi unachota hivi unajipaka, kuna ile unachota hivi unakunywa, hizo maviapo. Anza kama ni mamako atakuja hapa, shoot her to kill, kill, shoot her to kill, kill. Kama ni babako, usitaki kujua relative, usitaki kujua mzee ama kijana, shoot her to kill, usitaki kujua mtoto. Sasa hizo ni maviapo sasa tunapewa kwa hiyo moshi. Moshi zingine anafanya hivi tunafuata, akifanya akichota moshi akikunywa tunakunywa. Sasa si ni watoto hatuelewi. Sasa ikafika tumemaliza hivyo sasa tumeambiwa hiyo siku akatujenga tau tau tau. Ai, sijaishika tau tangu nikuwa hivi. Kitu ya kwanza nilitoka mbio na akatulipianga fare. Mimi yangu si kutumia fare.
Ilikuwa Nairobi, within Nairobi.
Within Nairobi, mimi nilidandia tu lori. Mimi nilikuwa mwembamba. Nilidandia lori nikapata nimefika Doni. Kufika Doni nikapata nimefika hiyo side nyingine ya Sinai huko. Nikapata landlord kwa mlango anataka kutoa vitu zetu, nikampa ile pesa. Mamangu akakataa. Hii pesa umetoa wapi? Nikamwambia mama usijali, nimetoka kuombaomba ndio pesa nimepata leo. Nikapea landlord hiyo pesa. Hakutoa vitu zetu nje. Nikirudi kesho yake sasa nimeshachangamuka, hii kazi ya nimeona hii kazi ya kuombaomba. Brother yangu alikuwa muoga, hakuendanga. Venye alionanga tukichanjwa, alisema hataki. Sasa brother yangu akabaki akiombaomba pesa. Mimi nimeingia nimejiunga kwa kikosi. Kujiunga kwa kikosi mimi ndio nilichanjwa number 1, nafaa nitrainiwe number 1. Mission number 1 ni kutrainiwa ni unaingizwa kwa sewer, hii sewer line ikiwa na imejaa na unafikisha hiyo sewer line, kama huyo mtu amepima na haiwezi kupeleka hii vitu zimewekwa huko chini, haiwezi enda. Sasa unakaa inakufikia hapa hivi hiyo mapupu.
Hey,
Unakaa hapo anakuambia by the way alikuwa ana train vitu. Alikuwa ana train sababu kukaa kwa sewer line the whole day ni uchungu, ndio unachomeka chomeka, unasikia itching itching.
obvious, ile ni waste.
Sasa hiyo ni vizuri, alikuwa ana train tumbo yako bwana. Unajua tumbo ya mtu kama ina guruma guruma, tulikuwa tunatrainiwa sasa tumbo ikuwe hard. Unaweza enda mahali ukose chakula, unamsoga mahali usikie umeikula. Sasa mimi nikatrain nikaekangwa kwa one day kwa mapapupu. Sasa venye walinitoa wakaniambia kwanza nisioge na maji safi, nioge na Nairobi River, hiyo maji ya black. Ai, si mimi nasikia ile utamu nasikia kwa hii mwili yangu, najua ni nafikiria nilikataa. Nilioga mbio mbio.
Kwa hiyo maji.
Hey, hiyo utamu nilikuwa nasikia kwa hii mwili. We, hey. Kumaliza kuoga mbio mbio, nikaenda sasa ndio nikapewa maji safi. Mimi maji safi yenye nilipewa nilioshwa sababu isingejisugua vizuri ile harufu itoke. Huyo master alinisugua vizuri akanipaka, akaniosha na sabuni zenye huwezi sikia ama nilikuwa kwa sewer line. Sasa si mimi nikakaa hivyo, nikangoja wenzangu sasa pia wafanyiwe hivyo hivyo. Wakamaliza. Kumaliza tulikuwa tunapelekwa msituni mahali hakuna mtu. Unaambiwa ukae hapo peke yako na hakuna kufanya hakuna kuogopa. Sasa kuna vitu zingine zenye yani mtu alikupea yani like roho yako ni ngumu. Yani hadi ukiona mtu akikufa ustuki. Sasa hiyo roho nikakuwa na roho ingine juu sana. Hadi nikipelekwa msituni mimi mwenyewe nawaambia leo najipeleka. Na najipeleka na make sure naenda mahali kwenye watajua wakipiga patrol wataniona. Maybe wapige patrol wanipate juu ya mti, nimerelax tu huko juu. Nimekaa na ni usiku, niko kwa bush peke yangu. Huyo master akakuwa amenipenda sababu zile vitu zenye alikuwa na miti sometimes tunakula, anaenda anatafuta zile bangi mbichi anapika kama mboga tunakula na ugali. Sasa roho ya mtu
Ile matawi za bangi.
sasa unakuwa na roho ngumu hadi Yaani unaweza pata mtu akiuliwa hivi, Mungu, yaani una ile roho ya kusaidia, si unaona? Lakini hii waneni bora usiniguze. Hiyo tu ndio ilikuwa main. Sasa tuka train hiyo mission training ikaisha sasa. Training kuisha, ikawa sasa tunatumwa mission. Ikawa kama makomanda sasa. Sasa kuwa kama makomanda tuko wasichana na vijana. Na unajua wasichana na vijana tulikuwa tunaoganga kwa nini all. Na hakuna, yani hiyo mtu hakuna mahali kwenye ukionekana uko na feelings anakuchanja, hizo feelings zinakufa. Ukionekana umetamani fulani, hiyo feelings, kuna dawa fulani alikuwa anakupaka kwa mwili inaisha kabisa. Tulikuwa tunaoga wasichana wa vijana hivi na tunajua
Nyinyi wasichana na wavulana wote pamoja.
sisi wenyewe tunajua sisi ni brother and sisters. Nothing else. Brother and sister, nothing else. Hakuna kusema ati huyu demu yangu, njali yangu, hakuna kitu kama hiyo kwa maisha. Ukisikika unachanjwa. Sasa hiyo kuoga ulikuwa unapata mtu ndio anaoga, hadi unamwambia kijana nisugue mgongo na anakusugua sababu yeye ni brother yako, nothing else. Ikakuwa hivyo, ikaenda ikakuwa hivyo. Sasa tukamaliza hizo vitu zote. Sasa tukaanza kutumwa mission sasa. Mission number 1 ilikuwa kutoa mtu nguo.
Kutoa mtu nguo?
Kutoa mtu nguo. Kuna design yenye naweza toa mtu nguo. Naweza uza nguo za mtu kama amezivaa. Yaani in short. Unauza kuanzia kiatu hadi nguo yenye amevaa hadi ndani. Na hata hujui ni kala gani, lakini ushapiga bei. Umepewa pesa nusu. Ushapewa pesa nusu. Hiyo ingine, hiyo ukishaletea hiyo mtu hizo nguo, anakupea sasa hiyo pesa ingine imebaki. Sasa mimi nilikuwa nimeambiwa niende club fulani, nitoe mbunge fulani nguo.
Mbunge?
Mkubwa. Wenye huwezi taja majina za watu. Sasa mimi niliendanga kwa hiyo nini? By the way walinitengenezanga hiyo wakati sikuwa na matiti hadi. Katengenezwa nikawa na matiti, katengenezwa nikawa na kashape, kafiga. Nikawekewa hizi makucha hizi kubwa hivi. Nikawekewa ile dawa mchele ile ya kuwekea mtu kwa pombe ana breki. Nikawekewa kwa kucha hivi. Nikawekewa, yani nikatengenezwa nikawa mrembo. Tukawa watatu. Kuna mwenye anashughulika na CCTV, kuna mwenye anashughulika na bodyguard, mimi nashughulika na mbunge venye hizo nguo nitatoa. Alafu nikishatoa nifunge nikiwa kama pregnant lady. Funga hapo kwa tumbo yangu vizuri, nikaona solar tape. Nafunga hizo nguo vizuri hadi alafu ile hizo nguo za niliingia nazo navaa ingine juu ya maternity. Sasa nimetoka nimeshikilia hivi, si tumbo ni nguo. Kafika sasa nimeenda kwa hiyo club, nimeenda nimefika pale, nimeona ule mbunge, unajua ule watu wengi wakubwa wanapenda wanawake. Mimi nimefika club pale, nimeitisha pombe. Sasa kuitisha hiyo pombe, like hiyo pombe venye nimeitisha, make sure naitisha ule mbunge akiniona. Sasa ule mbunge venye akaniona akaniita. Anambia kuja tushare na wewe table. Nikamwambia no problem. Sasa nimekuja na ile pombe yangu nimemwekea, nimejiwekea, nimewekea kadhaa kadhaa hapo. Yake nikimwekea nikamwekea ile mchele ilikuwa kwa kucha, nikamdipia hivi. Nikaboil, nikamwambia hey, na yako imemwagika aje? Nikaniambia ongezea, kuongezea nikaongezea dawa. Mimi nikamkunywisha. Nikachukua yangu nikakunywa sip. Sababu sijaipenda pombe. Sasa nakunywa ile ya kumuenjoy. Sasa penye alibreki akaniambia nimpeleke kwa choo. Kufika pale bodyguard wanasema nisimpeleke. Nikamwambia babe, si umesema nikupeleke kwa choo? Anakubali tu, lakini yeye ni mtu mwenye ni mzito, nimeng'ang'ana na yeye.
Wewe ni mkasi na kadogo sana.
Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikafika. Alikuwa anataka niende nimfungulie nini shower. Kampeleka kwa bathroom. Peleka kwa bathroom, kwanza nimpeleka bathroom. Peleka bathroom nikamkalisha kwa hizo basin. Kuna basin fulani zua kwa hizo nini kubwa kubwa. Sasa si mimi sasa si amekaa hivi, nikamtoa viatu, nikamtoa socks, kila kitu nikamtoa. Na nikamfungulia sasa maji. Before arecover, hizo nguo nishafunga hapa, nishakuwa kama pregnant. Sasa nikitoka hivi nikapatana na bodyguard. Bodyguard akaniambia Unafanya nini wewe mjamzito kwa choo za wanaume? Nikamwambia nilikuwa nimekazwa. Sio wajawazito hawananga breaks za makojo. Kaambia wewe toka toka toka, mimi nikaenda. Hizo haizi jua hizo ni nguo za boss wake ziko hapo. Sasa nilienda huyo mtu nikaenda nikafika kwa komanda. Komanda akawa amefurahia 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 amefurahia. Akawa amefurahia sana nime accomplish mission. Sababu hiyo mission alikuwa amenipea one week ago, lakini sikuweza, niliogopanga. Wiki ya pili ndio niliaccomplished. Sasa venye akawa amelipwa pesa akanilipa, lakini ile yenye anachukua pesa mingi unabaki na kidogo. Sasa si tukaanza kufanya fanya hivi, mtu akiwa na complaints na mwenzako, tuseme uko na beef na mwenzako, tafuta huyo mtu, huyo mtu anakupea kikosi, inaenda ina threaten ule mtu, anaacha. Ikawa sasa tumegrow, yani chakula zetu ni zile weird weird. Chakula yenye mtu anakula, chakula yenye yani zile chakula yenye tunakula ni weird weird. Sababu huwezi niambia utaweza kula ugali na bangi na uwe sawa.
Gari na bangi.
Si bangi tulikuwa huyo alikuwa na nini kubwa amepanda bangi. Sasa alikuwa anang'oanga hizo katika tuna inakaranga ng'ombe yenye sukuma inakaranga, anachukua kitunguu, kata nyanya, anaweka hadi cube, alafu anaweka ile bangi juu, alafu anaifunika akinini hivi akikuwekea na ugali. Hii ni tamu, lakini utakaa hairi. Yaani 24/7 uko mlevi, hujai kuwa fresh venye. Sasa ikafikanga mahali mimi nikaanza kuziroll. Sababu naona wenzangu wana roll na mimi si roll. Mimi ni kadogo kwa hiyo kikundi. Mimi nilianza kunywa bangi nikiwa miaka 14. 14 years ndio nilianzanga bangi. Na hiyo bangi nilianza kukula bangi ikiwa mbichi nayo nilianzanga na ugali nikiwa 10 years. 10, 10, 11 hapo. Sasa hiyo nikawa nika roll, naona mahali zinawekwa zinaanikwa, wengine wanakuja wameroll wanaakisha. Mi si roll siakishi. Mi sasa ikawa ai, hii kitu yenye watu wanakunywa wanatoa moshi na mi nahitaji lazima nikunywe. Siku moja nani komanda akaenda, nikaenda nikashika, nikaroll, sijui kuroll vizuri lakini roll kitu kubwa, nikapaka na nikaakisha. Kuvuta hivi nikakohoa. Lakini vile kichwa iliniuma kesho yake. Nikakumbuka hii kitu ni mzuri, unakaa high at least hata afadhali hii yenye haijapikwa si tamu. Hii imepikwa si tamu, ikapata hii yenye hii imekauka ndio tamu. Sasa mimi nikaingia kikosi ya kuvuta hiyo bangi. Nilikuwa navuta bangi, nisipovuta bangi siendi mission. Na nikienda mission niko na bangi kadhaa. Zile bangi zenye na si bangi yenye ile bangi ati una roll peke yake. Bangi alafu unatia dawa ndani. Ukipatana hata na mama yako hata huwezi inamia hivi. Umwangalia hadi mwenyewe anaibika. Eye contact. Muangalie hivi. Inafika mahali hadi mama yako anauliza nilizaa nini hii? Sababu kichwa mimi nilikuwa napikia mamangu hadi bangi na wanalala na naenda mission usiku. Na kesho yake kwa shule usijali, usistuke venye niko shule. Maybe nikitumwa mission za mbalimbali ndio sitaenda shule. Lakini kama niko area nimetumwa mission za hapa area na kesho ni shule, mimi napikia mamangu bangi na masista zangu na babangu wanalala. Mimi natoka saa 8 narudi. Narudi niwafungulie. Masista zangu nilikuwa nimetoka kwa choo, kwani nimetoka pengine. Sasa naingia nalala 5 niko class. Shule nilikuwa na class, nilikuwa na teacher fulani alikuwa anaitangwa Mr. Wesonga. Alikuwa ananipenda kunipiga bure, lakini mwili yangu ilikuwa ishapigwa hadi imezoea. Sasa nikatoka kwa hiyo story za kutoa watu nguo. Nikapanda cheo sasa. Cheo ya kuwekea watu gunpowder kwa gari. Gari inaenda inafanya accident.
Gunpowder.
Yeah, kuna gunpowder. Gunpowder tuseme nimekosana na mtu, anakuja anatafuta mtu. Huyo mtu ako na gari fulani akwambia ako na KD. Hapo chini ni fulani fulani. Na tunaenda na yeye anakuonyesha, unaona hiyo gari?
Ndio yake. Sasa mimi nikaembamba, niko flat, naingia kwa hiyo gari, natia kwa ile kitu ya kuzunguka hivi ya gari. Natia hiyo gunpowder mingi alafu natoka. Ile masaa sio mtu anaendanga hata kaa.
Unaingia chini ya gari.
Huyo mtu si atatoka hata kaa kwa nyumba the whole day. Akienda tuseme amefika Jogoo Road, hiyo kitu imehit. Imekata engine. Aya, amefanya car accident, hajakufa. Amepelekwa hospitali fulani. Hiyo hospitali fulani amepelekwa na yule mtu mwingine bado anasema nimeongezea pesa akufe. Unajua sasa hiyo mimi niko na tulikuwa huyo komanda yetu alikuwa ametutrain hadi venye tunaweza kuwa polisi, venye tunaweza kuwa nurse, venye unaweza kuwa watchman, hizo vitu zote. Sasa hiyo siku ya kuenda kumuua, wewe utakuwa nurse. Kwanza utaenda uone wale watu wa shift, unajua inafikanga shift. Utaenda shift ya usiku, utaenda shift ya mchana, utaenda shift ya usiku. Sasa shift ya usiku umebeba hadi kale kakitu, umebeba hadi kashindano, unaenda unatia dawa, unadunga kwa ile maji yamewekewa. Na ukishadunga kwa ile maji yamewekewa, ukishaidunga kwa hiyo maji, huyo mtu atamaliza 5 minutes kama hajakufa, sababu ile dawa yenye unamdunga si kitu yenye atafanya fanya hivi, ni kitu yenye ata ile kitu analala tu na haizi tingika, sababu ni dawa zinadungwa mandovu, dawa zinadungwa vitu kubwa kubwa. Hiyo sasa ikawa sasa kutoka hapo sasa tunafanya mamishon, natumwa kwa M-Pesa, tunaiba. Kafika mahali tukaintroduciwa bunduki na huyo komanda yetu. Komanda kutuintroduce, akatuintroduce bunduki. Mimi sikutrainiwa hata wiki moja, nikawa nimejua. Sababu mimi ni mlefti. Mi ni left hand.
Oh, wewe ni left hand.
Sasa ilikuwa unajua tulikuwa tunatrainiwa kushoot hapa ama kwa kifua. Hapa ama kwa kifua. Ukiona yeye ni die hard, shoot mara tatu kwa kifua, hapa na hapa na hapa, hata amuka. Na nilikuwa mi sijaienda nikaambiwa shoot mahali ni shoot mguu mahali utateseka, hapana. Na shoot mahali hii yenye utaanguka tu ukiendanga kwa Mungu, si ati uanze ni kushoot mguu ama makalio uumie tu ati ukose ati uniblamingi maisha yako ya hiyo maisha yako. Hapana. Na sijai shoot mtu kutoka nyuma, hiyo naye sijuangi. Najuanga kutoka mbele, sababu ukishoot mtu kutoka nyuma ni muoga. Kwa kikosi inajulikana ni muoga. Unatafutanga ai hapa ama hapa na mtu anaanguka. Hiyo sasa nikawa niko airi sasa. Na chakula yenye tunakula, yani ile unaamkanga asubuhi unasema chai, sisi ikuwa chai, ilikuwa supu ya placenta. Hizi placenta za wamama wakizaa.
Placenta zinatoka wapi?
Hospitali wako na biashara, kama wanauzanga dead babies, wanaenda kufanyia nazo kafara kafara zao. Kwa nini wasiuze hadi placentas? Najua kuna mahali hii Kenya yetu everything is money. Everything is money na hii Kenya. Hakuna kitu hizi. Sababu unaweza niambia unaweza jifungua na ukitoka kujifungua hivi ukiangalia hivi ukose hiyo placenta, kwani imemea miguu. Hiyo ni pesa. Alafu tu kwa tunauziwangwa ile yenyewe unapata mtu ako na ugonjwa ukimwi. Hizo hatukuwa tunauziwangwa fresh yenye mtu ana ugonjwa. Hiyo ndio kwa hiyo kwa hata sijui alikuwa anatoanga wapi mimi. Na sufuria ni kubwa kama hizi za kupika supu ya mtura hizo. Na tuko tunakulanga hizo nyama za hizo. Unajua placenta haivangi. Lakini inatoa supu white, kitu tamu. Yaani ikisha bubble, kuna supu ingine fiti sana. Sasa hiyo supu ikisha bubble, hiyo supu imebubble, kwa maana anatoa hizo maplacenta, anaenda anatupa kwa sewer line zinaenda. Sasa hiyo supu inawekwa tena, inawekwa pilipili na inawekwa chumvi. Na ile pale kwa hiyo jiko hakutaipoa moto, moto isiwe itaipoa hapo. Ukiamka asubuhi ukisikia njaa, supu iko pale, ndio ujichotee, uchotee ukunywe.
Na hiyo supu si kitu utakunywa usikie njaa ati wewe ni utasikia njaa. Ni kitu utakunywa unakaanga tu umeshibanga tu sababu ya kombe moja ulikunywa asubuhi. Hiyo sasa tukawa tuko na bunduki, tunakunywa hizo chakula zenye tunakula ni weird. Hata nilikuwa napelekanga kwa hoteli na kidogo niulize kwani supu ya nini iko wapi, nasahau. Sababu tumezoea kunywa hizo supu za placenta, hizo vitu mbaya mbaya zenye weird hadi huwezi ambia mama yako kitu unakunywanga, ama huwezi taka yani mtu mwenye ako out of kikosi ajue unaishingi na masupu za maplacenta za wamama, unacheki. Sasa ikafikanga mahali, inafika mahali hadi tukakuwa connected na kurudisha jeneza kwenye imetoka na manguo kwa mwili ya mtu. Sasa venye ilifika, tukaanza kutumwa kwenda kufufua miili, kufufua sanduku.
Kukua
Tunaenda tunalipua fare na tunapewa ile dawa. Kuna dawa fulani unaweza tia hapo machozi tokange tu. Itokange tu bure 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 bure. Sasa tulikuwa tunaenda tunatia na tuna make sure tunakula kwa hiyo boma tushibe.
mazishi.
Sisi hatulia ati sababu mtu amekufa. Sisi tunalia sababu zile ni pesa zinaingia kwa mchanga. Siwezi ingia. Inafika jioni. Sasa si wageni wengine wameenda, wengine wamebaki walale. Sasa sisi ni wenye tumebaki tumelala, ama tunaenda, kumbe tunaenda sokoni. Tufike usiku wa manane tumekaa. Unaona, umejua mtu akijiua akona maana sana. Mtu akijiua. Kuna mtu amejiua akona maana. Hiyo nguo yake urarue tu kidogo hivi kipisi. Hii kipisi itakuza kusaidia inaweza kusaidia umoke ama ukuwe maskini. Sasa si hizo pisi zenye watu walikuwa tunasikia mtu amejinyonga, watu tunaenda tunakata hiyo nguo. Tukawa na hizi, unaona hizi kamba za kuteremsha maiti. Hizo kamba zenye watu walikuwa wanateremshanga maiti nazo kitambo, unapata mtu ameteremsha na hiyo kamba maiti. Zilikuwa zinatolewa, siku hizi zinaachiliwa zinaingia hapo na maiti. Hapo ndani na maiti. Siku hizi wanaweka na maiti. Sasa hizo kamba tulikuwa nazo. Hizo kamba tumekatakata piece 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 kwa kila nyumba. Tunaenda tunawekea kwa mlango, tunaenda tunawekea kwa mlango. Sasa hivi mnaweza lala mlale. Sisi tunaenda kama unafukua unachukua pia unajifungia hapa. Na hiyo yenye umejifungia iko na zile viraka za watu walikufa. Umejiwekea hapa kila mahali hizo viraka, sababu uko na mshipi, uko na hizo viraka. Wengine sasa wanafukua hiyo sasa wanashafukua. Unaweza chukua maji kwa hiyo boma, mpanguze hiyo jeneza ikuwe safi. Haya, hizo nguo za ule mtu unaweza mtoa kama ni za pesa, kama ziko na kitu hatukuwa tunatoa ni hii pete. Hii pete hatuwezi toa, lakini saa tunatoa. Tunarudisha, tunapewa pesa. Tunarudisha hiyo sanduku.
Mnarudisha mwili.
Mwili si tunakitupa hapo, na tulikuwa tuna simu tunapiga juu venye wali haja yetu ilikuwa tuibe sanduku na hizo nguo.
Haja yenu ni kuiba nini?
Na kama kuna kitu kingine ya maana amevaa kama pete, kama saa. Alafu tulikuwa tukianza venye walifunika mchanga na venye waliweka maua, tushapiga picha. Sasa tukifunika tuna huyo mtu tunamweka hapo, tukimfunika hata asubuhi hawezi amka upate uangalie useme hapo hakuna jeneza, hutajua. Maybe sijui utajua aje sasa. Na sasa hiyo jeneza ikitoka hapo, zile ikitoka ikirudi sokoni, itarudi plain. Itarudi na mtu ndani.
Mtu aje?
Mwenzetu mmoja anaingia hapo anaweka hadi hizi vitu. Na anavaa hizo nguo za maiti zenye maiti imetolewa ndani. Tunavaa sababu hatuwezi beba jeneza tupu, maaskari watatusumbua kwa barabara. Sasa ile masaa yenye umeingia hapo ndani, maaskari wakikuja wakituangalia, wakisema mmebeba nini? Mwili. Unajua kuna maaskari wengine lazima confirm, huwezi waambia tumebeba mwili, na wanasema maybe dawa za kulevya ziko hapo ndani. Unaenda unamfungulia hadi kioo, anaona hii ni mtu ako hapo ndani, mufu, lakini si mufu. Ako huwa hiyo mtu. Tunaenda tunafika Gikomba, tunafika Kamkunji, either ni Kamkunji ama ni wapi hiyo sanduku ilikuwa. Tunaenda hiyo masaa, make sure ni usiku zako, ama kama ni mchana Kama ni mchana hiyo nini tunakuja kama tumeifunika hiyo na karatasi ya black.
Yeah.
Tunaweka huko, alafu tunaipeleka huko nyuma huko nyuma. Tunasema hey, hiyo iko tu nice. Tutakujia ingine jioni. Na yule mtu akienda kutoa ile karatasi, umeweka juu hiyo karatasi usikie hapo more than 30 minutes. Sababu kuna mwenzetu hapo ndani. Huyo mwenzetu ndiye anakuja na balance, mwenye amebaki kwa jeneza. Tumeacha hizo nguo hapo. Kama ni saa hatuwezi pea huyo mtu wa mwenye huyo wa kutengeneza nini sanduku. Saa tunaenda nazo tunaenda kuuza. Sababu saa si kitu iko na pesa kidogo, ni pesa mingi. Si tushapata do zetu, tumepea komanda, komanda ametugawia. Unaona? Hiyo ndio maisha sasa ikakuanga maisha tricky. Yaani ulikuwa unatamani usikie mkubwa fulani amekufa, mtu mwenye ako na pesa usikie amekufa, lakini wengine wanasementiwa hawezi pata. Lakini huyu mwenye anazikwa orera orera huyu, lazima naye tungetoa. Kusimenti hatuwezi toa, kusimenti nayo kuna wengine wanapigangwa nini hapo huwezi toka. Au unapata tuko na connection Lang'ata. Kuna mtu fulani amekaa. Na hii sanduku inakaa pesa. Ukisikia hivyo hiyo mazao hiyo mazao unachangamuka, sababu unaweza kuwa hivi una dawa za, una pesa ya bangi, una pesa ya 1 2 3.
Mnachapiwa tu.
Wewe ni mtu mwenye unataka mahitaji ya familia yako, lazima ujitume. Sasa ukisikia tu hivyo hiyo connection, hiyo unajua mtu anang'ata alalangi. Alalangi, yani haizi lala kwa boma. Haizi lala hapo kwa Lang'ata na anazikwa hiyo masaa. Haizi fika saa 10. Una make sure saa 9 ama saa 8 uko hapo. Anakuja unamwangalia unajifanya umefaint hapo, si kufaint ni furaha. Umeona hapa ako na suti ya 50K. Umeenda umemsorora mzuri ako na suti. Hii sanduku ukiona ni 200K. Ukifika huko so una elfu so unapewa. Na ile suti unapewa 25. Au uko na pesa. Yaani una organize ule mtu mwenye alituorganize tutampea 25 ile ya suti. Hiyo so tunajiwekea. Nayo napea komanda chwani. Chwani tunajigawanishia hapo. Tukaendelea hivyo. Hiyo kazi ya sanduku ikakuja ni kama haina kazi. Tukaanza sasa kutumanga kwa M-Pesa.
M-Pesa shop.
Zile unajua huwezi tuma kama una informer. Informer unaona mahali popote kuna ibiwa ujue hapo ndani kuna informer kwa hapo ndani hiyo kitu. Na yeye ndiye alichorea wezi wenye mwizi hawezi kuja kwa mahali kama hapa na ibe hivi kafala, hapana. Lazima informer akuwe hapo. Na huyo informer lazima umpee za macho. Sasa ikawa mahali ikafika mahali tukaenda kuiba M-Pesa mahali. Wenzangu tukawa 5, tukarudi wawili, watatu wameuliwa. Mimi hii nilikuwa na stress sana sababu wenzangu huyo demu alitusaliti, alitupigia simu, akapigia makarao. Lakini ilifika ile masaa nimepona pona sababu nilikuwa injured. Nilikuwa injured, niligonga gongwa na gari na pikipiki nikikimbia sababu nilidandia lori fulani, pikipiki ikakuja. Vile niliponanga nikaenda nikafanya revenge. Nikaendanga tu kwa hiyo M-Pesa kama mwenye naenda ku deposit. Nikapata nule dem na niko na silencer. Nilijifanya kama mwenye anajikuna hivi. Nikatoa mwekelea hapa direct. Silencer unajua inatoanga tu moshi. Hauwezi sikia boom. Silencer inatoanga tu moshi. Na mimi nikajikata. Komanda akaniambia nilisema msiende kufanya revenge. Nikamwambia hey, mimi sijaenda. Mimi nilikuwa nimeendea bangi bwana. Nimeendea bangi. Nilimwachia Mungu. Venye alifanya wenzangu sasa wako kwa fridge. Mimi nilimwachia Mungu. Tukakaa hivi komanda akakufa. Komanda alilala kuamuka. Tulikuwa tunatumanga hadi mafuta kwa mafuta ya ndege hapo. Unajua mafuta ya ndege iko na pesa. Ile machokora na kunywanga hivi. Hiyo mafuta iko na do. Tulikuwa tunatumanga bado iko na informer, uko na hiyo informer si msaliti. Tunaiendea vizuri sana. Tunafika, kuna informer amesha tu inform kila kitu. Kazi yetu ni kufika na kutenda na kuenda. Kutenda na kuenda. Sasa tukakaa Komanda sasa akakuja akakufa.
Mhm.
Komanda kukuja akakufa, kuna jamaa fulani alikuwanga Mjaluo. Sasa huyo Mjaluo alikujanga akageuka before kama, unajua before kamanda alikujanga akageuka akapata ana threaten wasichana, anawashika kingono.
Mhm.
Yaani tukienda mission akiona msichana mrefu mrembo lazima ambake.
Mhm.
Sasa penye komanda alikufanga huyo akakujanga, komanda alikuwa amesemanga tumunyoe nywele fulani hivi. Komanda yetu alikuwa mdredi. Na komanda yetu alikuwanga pastor. Tuko hakuna siku tumewahi kosa church hata kama si ni magangster.
Mhm.
Hata kama sisi tunakunywa maplacenta za watu, na tuko na jivu za maiti, tuko na hizo jivu zenye tunapakwa hapa hivi tukienda church. Na hakuna siku tumewahi kosa church, hata ikuwe Friday, kesha iko, tunaenda church. Sisi tunaenda tunaambia Mungu asanti kwa kutupa kazi. Komanda anatuambia nendeni mwambie Mungu asanti, amewalinda mjakufa.
Mhm.
Hata kama mnakunywa placenta, Mungu atupe kazi, kazi iendelee, atupe nguvu, kazi iendelee. Hizo ndio mission zenye Sunday hatujai kosa church.
Yeah.
Sunday hiyo nayo ilikuwa impossible.
Mm.
Tukose church hapana, nikikosa church ai hapana. Ukose church maybe uko injured ndio unaweza kosa church.
Mm.
Na tukienda church sasa tunaenda church unaamka leo uko fresh. Unaenda kwanza unajipiga bangi kadhaa. Ile masaa hata pastor akihubiri wewe ndio unatoa sauti kubwa amen. Na sasa umekaa nyuma. Ukienda church bado watu wanakaa nyuma hao si wazuri.
Yeah.
Watu wanakaa nyuma ya church hao. Hata viti ziko huko mbele ziko empty empty na watu wamejing'ang'ania huko nyuma. Hawakuangi watu wazuri. Hao ni wale wako wamebeba mabibi za watu kwa hiyo kanisa.
Mm.
Wamebeba mabwana za watu, wako na mpango za kando. Hao ni wale mama marehemu wako huko ndani. Wametoa mimba kama kitu kingine.
Yeah.
Hivyo sasa ai tukawa sasa tukaendanga sasa ile mission moja ya mwisho sasa.
Mhm.
Komanda amekufa. Venye komanda alikufa, huyo jamaa Mjaluo alisemanga atakuwa komanda. Mimi nilimuuanga hiyo siku, hiyo siku naye siwezi danganya sikumuua. Yaani tushamaliza tujamaliza kuomboleza komanda, umejiamua kuwa komanda au na bado una rape wenzetu. Ai, niliamua nikamaliza tu na nikaachanga bunduki yangu hapo na nikaenda kukaa mahali bushi.
Mhm.
Najua mimi nilikuwa na stress, hadi sasa nilikuwa na stress. Nakaanga mahali kwenye bushi peke yangu, sababu unaweza pita, unaweza kosa hivi upate nimeanguka naye bure na sitaki.
Mm.
Sitaki tena niekewe lawama. Unaona vitu kama hizo. Sikuwa nataka niekewe lawama. Before hata kamanda akufe, before kamanda akufe, nilikuwa naendanga kwa mamangu kwa nyumba.
Mhm.
Sometimes naweza kaa wiki nasikia, hey, leo nimemiss mamangu, nimemiss masista zangu, acha niende. Hiyo siku nimeenda hivi mamangu kumbe ameamua niletewe nyumba kumi. Na nisijaenda kwa mamangu kama niko sina bunduki. Hiyo naye ni kitu moja. Mamangu kuna day niliendanga bila bunduki. Nyumba kumi walinipiga. Ai, walinipiga hadi nikajihurumia mtoto wenyewe.
Mhm.
Sasa niko na miaka 16 hapo. Nikaa sijaenda kwa tangu hiyo siku sijaenda kwa mamangu. Hadi nyumba kumi alikuwa anakujanga ananiambia amuka. Unajua nilikuwa mimi nalala napenda kulala hivi nimejifunika hivi.
Mhm.
Nikisikia ndio natoa. Mwenye atakuja kunifunua hivi atapatana nayo hapa.
Aya, yeah.
Na si ati ndaogopa na sasa hiyo si ati ni magazine iko nusu.
Mhm.
Iko full. Mtu atarudi tena anifunike pole pole na ni ule mkubwa aseme endeni tutamkujia baadaye. Huyo amelala kabisa. Si kulala kabisa, ni kitu ameona ikimumulika.
Mhm.
Haya, mamangu ila aniletee mapasta. Ai, kama kuna kitu nilikuwa nachukia ni mapasta. Papa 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 pasta anakuja kwa kanisa, anakuja sasa kuniombea sasa kwa nyumba. Sijalala kwa kitanda karibu mwezi.
Mm.
Nimekuja kulala sasa, huyo mtu pasta anakuja kunipigia kelele. Mimi sitasema ati sitaamuka ati niseme wananipigia kelele.
Mm.
Sitafanya hivyo. Wenyewe tu hiyo nyumba watatoka na mimi ndalala tu. Bora tu msiniguze, pigeni tu kelele zenu. Bora mtu simkuja mniamshe ama mniguze. Pasta atakuja niombee hadi roho ya kichwa ngumu toka. Akifungua hivi blanketi kitu inamwangalia hivi.
Aya, yeah. Nacheka kwa shida.
Huyo pasta anakimbia mbio ingine kali sana. Sababu gani? Mimi ati roho ya kichwa ngumu toka. Mtu anakufinya macho, akufinya kichwa, anakuachia tena umangwe na kichwa yeye ameenda.
Mm.
Ni wewe utoke mbio ama hiyo usioni usiniguze.
Mhm.
Pigeni kelele kwa room ya kwa huko sitting, kwa room yetu msiingie.
Mamangu akasemanga, kwa nini mapasta wakikujanga kwa hii nyumba wakikuja kukufunua hivyo wanakimbianga? Mwambie wanaonanga mimi ni shetani. Wajeona kitu wanaonanga shetani mwenyewe. Mamangu akaniuliza, ama unakuanga na bunduki nani? Mimi sijai kuwa na bunduki.
Mm.
Mimi mwenye niko hivi watu mimi ni mwembamba hivi watu wananiwekea mawe kwa mfuko, nitakuwa aje na bunduki. Siku moja nikakuanga na pesa mingi, sasa nataka kugawia mamangu. Mamangu si alikataa hiyo pesa.
Mhm.
Nilisikianga tu nimeitoa hivi. Unakubali, unachukua pesa, unaamua pesa ama kifo. Unajua hii pesa inaweza kupeleka moja.
Mhm.
Mamangu alichukua hiyo pesa. Nilikuwa naonyesha, mimi sijaonyesha babangu bunduki.
Mhm.
Mwenye nilikuwa naona ni mnyonge kwa hiyo nyumba ni mamangu. Nilikuwa namuonyeshanga bunduki. Hata nikienda kwa buchari niibe nyama. Nikisikia masista zangu wanatamani nyama, wanatamani hizo vitu nimeenda nimeiba. Mamangu anakataa. Ida nitoe ile kitu.
Mhm.
Aidha niitoe na mamangu atakubali, atakula tu lakini si atakula kama amekubali. Ile yenye anakula tu sababu kitu fulani ilitolewa na hii ni chakula haiwezi tupa, unaona?
Mhm.
Nilikuwa na make sure mamangu amedungia. Kitu kitokelezea hivi fashion, masista zangu wanavaa, brother zangu wanavaa, mamangu anavaa, babangu anavaa. Yaani watu walikuwa wanaonanga sisi ni matajiri. Matajiri wa gani na sisi wenyewe maskini.
Mhm.
Unajua masaa babangu, hiyo masaa by the way ikifanyanga hiyo gwangi, hiyo mambo mbaya mbaya, babangu alikuwa anafanya kazi ya kubebea watu takataka. Sasa watu walikuwa wanafikirianga hizo nguo babangu amepewa na matajiri huko fedha, huko fedha, huko estate, huko fedha estate.
Mm.
Hawangejua huyu msichana mwembamba huyu mwenye wanamdharau ndiye anatoa analetanga hizo vitu. Kama ni nyama mbuzi nikitaka masista zangu wachome, naenda naleta mbuzi full. Na si ati nimenunua kutoka buchari ya mtu. Na si ati niko nile zile hizi venye watu wanaekanga vipini hizi kwa nywele.
Eh. Mm.
Naweza fungua kifuli vizuri, nafungua naangalia, na sisi tulikuwa tunapenda kuchoma. Ng'ombe ni mzito, sitaezana. Mimi mwenyewe ni kilo 2 kwa miaka 16, lakini niko na kilo 3.
Mm.
Yaani mbuzi ni nyepesi. Na nachukua kileso nafunika hiyo mbuzi, natoa, funika mbuzi mzuri, unlock kifuli. Na naenda naiekelea kwa meza. Masista zangu wanafurahia kukula vitu tamu za wizi.
Mhm.
Kafika sasa mimi ni komanda, tunaenda wizi, tunafanya fanya vitu kama hizo. Na bado church inaenda.
Mhm.
Hata kama komanda alikufa tulikuwa tunaenda church na tuna make sure tunatoa ngiri, sadaka. Ndio Mungu atuprotect tupate customer wengi, wengine walie mzuri, wengine wakufe sababu yetu.
Mhm.
Sasa ikafika mahali hiyo kazi ikawa kama yenye inaanza kunichokesha sasa.
Yeah.
Tukaendanga tukasemanga acha tuende mission. Kwanza ilikuwanga tarehe tukavuka mwaka. Kuvuka mwaka tukaenda kanisa. Si kawaida yetu tunapenda kanisa. Si ni watu tunafanya mambo mabaya. Lakini tulikuwa tunaenda kanisa.
Mhm.
Na tulienda kanisa kwanza hiyo wakati tulitokanga kwetu kwanza. Tukakula vizuri tukaenda church. Kwa pastor fulani anaitwa Dominic. Ako Tasia na hata sasa anajua akiona hii clip atafurahia.
Mhm.
Hiyo pastor tulikuwa mtu 8. Na tumejipin kama mimi niko ni bangi sawa zangu zimeriate.
Mhm.
Bangi zime macho nikikuangalia hivi hadi unaibika. Hiyo pastor kawaida yake anahubiringi, alikuwa anahubiri kwa kanisa akitembea.
Mhm.
Sisi tumekaa huko nyuma akasema mahali kwenye mnaenda msiende. Ahubiri akarudi round 2. Mahali kwenye mnaenda msiende. Akatuambia hiyo neno mara 3. Nikamwambia wenzangu oya, huyu pastor anaongea nini?
Mm.
Wenzangu akaniambia wewe kwa naenda Dandora mahali fulani hivi.
Twende.
Dando kuiba mpesa, tuko na informer huko, kumbe informer ashapigia maaskari.
Aya, ya.
Kufika hivi na si ule mskari mwenye unaweza pata amevaa uniform. Yule mwenye amevaa suti. Kufika hivi tukapata watu ndio nikamwambia wenzangu na leo watu wa suti, kwani leo ni siku ya suti? Wenzangu akaniambia fulani leo zile bangi zenye umekunywa ni kama zinakuharibikia. Nikamwambia na leo damu inakimbia, haijai kimbia kwa mwili. Akaniambia wewe cha zako ama akaanza kuniambia ama ni zile stories za ule pastor umesikiliza.
Mhm.
Nikamwambia ai mimi sijai, si unajua hata mimi sipendanangi na mapasta kutoka kitambo. Sisi tukaenda kuingia tu kusema laleni chini, nimetoa tu hivi.
Nisikianga tu nikajua fuck, hii ni setup.
Ooh.
Kaambiwa tusurrender ama tushutiwe wote hapo ndani tu.
Mhm.
Mimi nikaambia wenzangu, hii ni ngori, tusurrender. Tutaenda tufungwe na tutaachiliwa. Na tukiachiliwa tutaweka kikosi mbaya kuliko yenyewe tumesetiwa.
Mhm.
Mimi nikafanyanga nini? Mimi mwenzangu akatangulia. Kaekangwa kwa ukuta fulani kaa hivi sasa hivi.
Mhm.
Sasa bunduki yangu nilitupa kwa gari kimzee hivi chini, gari kimzee. Sasa ikafika mahali tumewekwa kwa ukuta kama hii sasa, mtu nane. Mimi nilikuwa hapa, mwenzangu fulani fulani alikuwa hii area.
Mhm.
Sasa yule askari akasikia anzie kwangu, akasema hapana, wacha anzie hii side. Akapiga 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 akafika namba 7. Hey, before afika namba 7, huyu namba 7 mwenzangu.
Mhm.
Namba 7 mwenzangu akaniambia yule pastor alituambia tusiende, hatukusikia. Mimi nikasema Mungu wa Pastor Dominic tuokoe.
Ah, yeah.
Ai, mimi kufika hivi huyo mwenzangu amepigwa hapa, hiyo kitu yote imekuja imenimwagikia. Nimesikia tu kwangu tsk, tsk, hakuna, zimeisha risasi. Mimi nikazimia. Huyo mtu akasema hii yako hii ya mwisho imeua wawili. Na mimi niko uhai. Nika hold breath. Nikasikia tukiwekwa kwa jeep hii ya askari.
Mm. Mhm.
Najua ukishutiwa unapelekangwa City Mortuary. Lakini sisi tuliletangwa hapa sababu gari yao haikuwa na mafuta vizuri, haingefika City Mortuary.
Mm.
Ndio hiyo gari iende kwanza walienda wakaiyo Mama Lucy.
Mkaletwa wapi? Mhm.
Mama Lucy hapo mochari.
Mhm.
Sasa kuleta Mama Lucy mochari, si mimi niko uhai, mimi najua sijakufa.
Yeah.
Mimi najua sijakufa na Mungu wangu anajua mimi sijakufa. Sasa hiyo gari venye walisikianga wakisema hivyo, hii gari ina mafuta, tuwa drop Mama Lucy ndio tuwakujie kesho tuwapeleke City Mortuary.
Mhm.
Mimi nikafanya wenzangu si wameanza kutolewa, wameanza kutolewa, wameanza kutolewa. Sasa wale maaskari wakaenda huko confirm hizo miili sasa, wakiandikisha, wakikusearch kama uko na ID. Kwa gari kukabaki askari moja, dereva. Dereva na yeye ameweka hizi earphones. Sasa mimi hiyo gari si imefunguliwa hivi, nilishukanga, nilijirola hadi chini. So wale watu wa trail wameenda hivi, wamebakisha miili kadhaa hapo. Nilitoka mbio ingine kutoka Mama Lucy mochari hadi kwa choo karibu na kwa gate. Unajua hizo choo ziko hapo karibu na gate.
Huko Mama Lucy.
Ziko karibu na gate choo.
Mhm.
Nikaingia ndani. Na hiyo siku kulikuwa kumefanyika ajali, ajali ilikuwanga. Sasa nikapata cleaner. Cleaner akaniambia uko na madamu hii nini? Nikamwambia unajua nimetoka, kulikuwa na accident. Sasa hizi hii ni nini za mtu imenimwagikia. So unaweza nisaidia maji? Huyo cleaner na yeye ni kama Mungu alimsaidia, akanipea maji na sabuni nikaoga vizuri. Lakini ikawa nguo yangu iko na damu. Akaniambia nini nguo yako utafanya aje na damu imeka. Nikamwambia hizi nguo zangu hizi nitatupa, nipe nenda kwa mochari ndio nitafutie nguo. Unajua mochari kuna nguo mingi smart smart.
Mhm.
Akaenda sababu yeye ni cleaner hawezi kuulizwa, akaenda akanitafutia nguo nikavaa. Nikavaa nguo ya mfu, yani mimi nikavaa nguo yenye mtu alikuwa ya marehemu.
Mhm.
Mimi nikatoka hapo nikavuka hapo kwa nini kwa nikatoka nje ya gate. Kutoka nje ya gate nikakatia mtu handbag, nikapata kona pesa. Hizo pesa nilikata na hizi visu za kufanyia watu operation.
Uliiba bag.
Kuna design unaweza katia mtu. Mimi naweza ibia mtu na akose kujua mimi ndio nimemuibia. Yaani kama Mungu alikuwa amenipeanga ile talent ya wizi.
Mm.
Unaweza ibia mtu alafu ukatae na wewe ndio umeiba. Na anakuambia ni wewe na unainua hadi mikono hadi unamwambia ni search. Unajua hizo vitu za hii ushapea mwenzako ziko mbali sana.
Mhm.
Ni search, unaniharibia jina madam. Mimi sijaiba tangu nizaliwe na ni wewe umemuibia. Unakataa kabisa. Ai, si venye nilifanya mimi nikaenda. Nikasema bunduki yangu sitaachia mtu. Nikapandanga gari nikarudi Dando pale kwa ile nini.
Ile
Sasa mimi nikajifanyanga, nikaendanga nikachukua ile bunduki yangu.
uliipata tu iko hapo.
Ipata chini ya gari. Sasa kwa kigari mzee mtu ange notice. Sasa hizo zao wengine zao zingine hizo bunduki zao wengine zilikuwa zishachukuliwa na maaskari.
Sasa ikafika mahali ikasema wa taenda wapi wenzangu wame, yaani kichwa inavalia ti kama ni mwenye niko na depression. Stress za wenzangu. Nibaki kwa kikundi, nimebaki peke yangu hivi hivi. Nikasema ama ni reform na ni organize kikundi kali kuliko hii ya nani ya master. Nikasema hapana. Nikasema acha niende kwa ango. Na nikakumbukanga huyu mwenye alikuwa ametusaliti alikuwanga wa hiyo kikundi lakini alikuwa ametokanga. Mimi nikasema niende kwa ango, mimi nikaenda Kangemi, ango yangu, kwa ango yangu Kangemi. Sasa kufika hivi ule msaliti ndio huyu. Mimi nilimuua, unajua yangu iko inatoa nini? Yangu ni silencer. Nilimuua, nilimshuti hapa akaanguka kwa mlango yake na nikaingia kwa ango. Sasa na nikaongeza volume ya radio. Ango sasa anasikia watu wakipiga nduru, namwambia ango sikia, nazima volume. Ati fulani amekufa, amekufaje? Ati amedushiwa nani na nani? Hatujui. Na mimi ndio nimemdushi, mimi ndio nimemuua, lakini ango akaniambia wewe, mimi mwenyewe nimesikia niko kwa story kama hizo.
We.
Ango akukubali, akasema ni sawa. Mimi nikakaa kwa ango, tulikuwa naendanga church ya Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a nikienda nahakikisha bunduki nimeweka kwa ango kwa kitanda hapo na ango hata notice. Nikienda kwa Pastor Ng'ang'a, Ng'ang'a ananitisha nipe
Waneno ama huo mwingine?
huyu wa neno tao ile wakati alikuwa tao. Mimi naenda hiyo, nikienda hivi nikienda kwanza nikipatana naye kwa macho, ananiambia nimpe. Si mimi namtolea tu tubangi twangu nampea. Na mimi najua kitu Ng'ang'a anaitisha. Ananiambia ile ingine. Namwambia sina. Na mimi najua kitu Ng'ang'a anaitisha lakini siwezi toa. Mimi natoa tu bangi nampea. Sijaenda kwa Ng'ang'a nikose kutoa bangi. Kafikanga mahali, nikaona hii maisha ya kukaa nakaa kwa ngo. Nikaona bunduki nikamwacha niweza rudi kazi. Nikasema hapana, sitarudi. Mimi nikatoka kwa ngo nikarudi Tasia huko. Si tu mimi nimekaa Tasia sana. Mimi nikarudi Tasia. Kurudi Tasia, mimi nikumaliza wiki moja na bunduki kwetu. Nikaenda nikauza Isili.
Oh, uliuza?
Nikaenda nikaiuza. Kwenda kuiuza mamangu, kumbe mamangu alitokanga chachi, alikuwa anaendanga akaenda kwa chachi ule pastor mwenye alikuwa ametuonyanga mara Dominic. Ile masaa yenye tuliambiwanga Sunday fulani niende church. Mimi nimeoga sasa nimereform, lakini bangi bado natumia, mihadarati bangi siwezi acha. Mamangu anajua nimeacha. Sasa ikafika hapo nimeenda church sasa. Acha nipate ni ule pastor. Nilistuka. Hey, nikaanza kusema mamangu akaanza kuniambia ni nini? Nini? Nikamwambia sasa. Mamangu akanibaia maziwa. Si sasa. Ndio nimestuka huyu pastor. Mwenye alisemanga na wenzangu wamekufa, satani atanitangaza. Hiyo pastor akahubiri, nikafanyanga pastor mimi sikusemanga ati ni mtu fulani pastor alisemanga. Nilikaanga miaka kadhaa ndio nikujai kutoa hiyo ushuhuda kanisani. Nikakaa nikareform, nikaachanga na hizo vitu zote, nikaacha bangi, nikaacha everything, nikafika mahali hadi church sikosi. Yani hata nikipata crusade nasimama, yani nimereform. Lakini unajua ukiwa mwizi uko na pesa sana, ukienda kwa Kristo sasa unasota.
Unasota
Unasota kama Unarudi zero, yani unarudi zero kabisa.
unarudi zero.
Yani ulikuwa unasema yani ukiokoka unasota kama malaya akinyesha. Hiyo ndio tulikuwa tunasema kwa kikosi. Yani nikakuwa mimi nikakujanga hiyo form nikasema, wey, mimi acha nimtumikie tu Mungu wangu, amenitoa mbali. Mimi nikaamua tu kutumikia Mungu hata kama sikuwa na kazi, lakini sikuwa na kosa ya kukula. Babangu alikuwa ana make sure nimekula, niko sawa. Nikafika mahali nikaanza kwenda hizi zinaitwa bash bash. Mimi sikuwa najua yani what mwanaume. Sababu mimi nilikuwa najuanga wanaume ni brothers. Hata mimi mtu alikuwa ananiuliza mtoto anatokanga wapi, namwambia anabaiwa supermarket. Na mimi ni mkubwa. Kafika mahali nikaenda bash, nikakuwa na rafiki yangu fulani. Nikaenda bash, kumbe alinitekea dawa na kijana fulani anaitwa Dan. Yule kijana akalala na mimi. Hiyo siku alala na mimi ta Mimba direct.
Ooh.
Hey, mimi nikajishukia mtoto wenyewe. Unajua mimi sikujuanga hiyo wakati niko na mimba.
Mm.
Nilikaanga 4 months. Nikaenda nikauliza yule msichana, ile siku nilala na brother yako, ile siku mliniwekea, unajua sijaona period for 4 months. Akaenda akanunua pregnant test, akanipima, akaniambia uko na mimba. Mimi na ujinga wangu nikaenda kwa mamangu. Nikamwambia mi sijaona period for 4 months. Mamangu akaniambia, niambie ukweli, umelala na wanaume wangapi? Nikamwambia sijailala na mtu, lakini kuna siku nilienda basho akaniwekea dawa nikalala na mtu fulani. Nilipata sijui kama nililala na yeye, lakini asubuhi niliamka nikasikia mimi nasikia susu ni uchungu, nikitembea ni uchungu.
Mhm.
Akaniambia basi huyo ndio mwenye mtoto. Kafika mimi nikalea mimba yangu, nikazaa mtoto msichana, nikamuita Pretty, ni mrembo.
Mhm.
Nilimuita Pretty, nimekaa tu hiyo tuseme 1 month, hiyo 1 month ago. Tulianza kusumbuana by the way kwetu kulichomeka. Wenye kwetu kulichomeka,
Mhm.
tukawa tuko homeless, hatuna mahali pa kuishi.
Mhm.
Babangu amevunjika mgongo. Mamangu ako mlolongo mahali.
Mhm.
Sasa tukawa hatuna option. Yaani tulikuwa tunalala nje kwenye kulichomeka. Niko na kasichana kako 4, 3 years. Niko na brother yangu mwingine ako 9
Mhm.
years, last born wetu. Sasa ikafika huyo kijana akakuja akasema anataka kuchukua mtoto wake. Namwambia unachukuaje mtoto? Like mtoto ako sawa. Na hiyo siku tulichomekewa tulikuitisha usaidizi ukatunyima. Akakujanga akaiba mtoto kama nimeenda kibarua mahali.
Ayaya.
Akaiba huyo mtoto akapeleka Western. Kwa nao venye tunaongea hivi sijui mtoto wangu anaendelea aje.
Alimpeleka Western kwao.
Kwa nao venye tunaongea hivi sijui mtoto wangu anaendelea aje.
Mhm.
Hii nimeachia yote Mungu. Mi sasa venye tulichomekewa, pastor alikuja akatuchukua, pastor vijana.
Mhm.
Saa hii venye tunaongea hivi mimi naishi, sisi na sister zangu tunaishi kwa pastor vijana.
Mhm.
Babangu tulimanage tukatafuta pesa kidogo, tukamlipia nyumba. Sababu sisi hatuwezi, sisi ni wasichana wakubwa.
Yeah.
Wenye wananifuata, wenye wako hao masista zangu wengine wako 16.
Mm.
Sasa sisi hatuwezi lala room moja na babangu. Ni aibu.
Mhm.
Sasa babangu analala na brother yangu mwingine mdogo. Sasa sisi tunaishi kwa pastor vijana huko Jenga. Lakini tunaendanga kuona baba yetu Tasia.
We?
Sasa hivyo ndio story ya maisha yangu iko.
Na huyu baba mtoto alijua, alikuwa tu anajua mahali mnakaa.
Si alikuwa anajuanga area.
Mhm. Lakini mtu kama anataka kufanya kitu hata ni rahisi tu, hata anaweza kufuata hata wiki mzima. Akikufuatilia akiangalia mahali huko. Oi, pole mama. Umepitia maisha ngumu na hey, yeah, pole aki.
Lakini
Unajua tunasemanga poverty ni adui ya vitu mingi sana. Na kama kungekuwa situation haiko vile ilikuwa nyumbani, hata ungejipata kwa hizo situations zote.
huwezi jipata kwa hiyo station by the way.
Yeah. Lakini hatuwezi pia uliza Mungu maswali, huenda ikawa maisha yako yalikuwa yapige hiyo kona, ndo tena yakuje kunyooka. Maana sasa na ulishairudi tena kwa kanisa ya Pastor Dominic?
Hata leo nilikuwa niende huko nimgote.
Okay. Wow. Kumbe hiyo wandi yake ya hiyo siku ndo ilikuwa ikuokoe.
Hiyo unajua tungemsikiliza tungekufa, lakini ni venye unajua ukiwa mtu ukiwa madawa hata mama yako akwambie, hata mzee akwambie kwenye kuna nyoka mahali huwezi iona.
Mm.
Na huyo mzee amekaa. Kwambie pale kwa ile mti kuna nyoka, hata usimame huwezi iona. Sababu madawa zimekutangulia kwa hiyo mwili yako.
Na ile siku mlikuwa mnaingizwa kwa sewage, mlikuwa mnaingizwa kama mko uchi ama mlikuwa na nguo?
Kama na nguo, haiwezi kubali uchi.
Okay. Mhm. Wow. So maisha yako yanaendeleaje saa hii?
Sasa hii niko poa.
Mm.
Hata kama naishi kwa pastor.
Hauna na kazi?
Nakwambia sisi tulichomekewa, hata mi simu sina simu. Everything Kila kitu ilichomeka hadi kitambulisho, birth certificate, yani kila kitu yenye unaweza sema unaweza anza life.
Mhm.
Seme kama unajua kitu ya muhimu ni kitambulisho. Sahii kazi sina.
Mhm.
Lakini nikiwa kwa pasta naenda kutafuta vibarua huko paipu za kufulia watu.
Mhm.
Ndio nipate pesa ya kulipia babangu rent.
Okay.
Sometimes unaweza tembea siku 3 ya 4 upate. Unaweza pata kufulia mtu kwa wiki, unapata umefulia mtu mmoja, lakini unashukuru sababu hiyo huwezi tembea Nairobi mzima upate hiyo pesa yenye umefulia mtu nayo.
Mhm. Mhm. Wow. At least maisha iliweza kuchange even if na ulienda sasa kwa kanisa officially kufanyiwa deliverance ama ni nini?
Nilienda sahii I'm born again. Sahii mimi ni intercessor.
Okay. Wow.
Yeah.
Okay. Sawa basi, uko na kitu ingine ya kuongezea labda?
Kitu yenye naweza waambia, naweza elimisha tu wazazi.
Mhm.
Ukiona mtoto wako akikuletea kitu na hana kazi, anakuletea kitu ya pesa mingi, anakunini, muulize ametoa wapi.
Mhm. Mhm.
Muulize, anaweza kuwa ni mwizi ama anaweza kuwa ni vitu zenye anakuletea ni damu za watu, usiku ukule zianze kukuletea madhara. We ni mzazi, fikiria tu kama mzazi, hata kama huna kitu, fundisha mtoto wako, yani asiwe ingia maisha ya wizi.
Mhm.
Wizi ni kama kuingia Illuminati.
Mhm.
Wizi ni kitu wengine, yani wizi ni kitu mbaya kwa maisha ya mtu.
Okay.
Usiwe tamani, yani hata kama ni youth mwenzangu mahali kwenye uko sahii unanisikiliza, unataka kuingiza kwa vitu kama za crime.
Mhm.
Crime ni kitu mbaya sana kwako. Usijaribu. At least utafute 100 uuze ndizi ama miwa kuliko unyonge mtu usiku Samsung simu ya pesa mingi na mtu akuene.
Mhm.
Siku hizi kunasikia watu wanawekewa Mr. Nyuki.
Mhm.
Utaitiwa nyuki hapo zitakung'ata.
Mhm.
Usitake kukula jasho ya mtu, kula jasho yako msee.
Okay.
Na watu ndio naweza ambia, na kama uko kwa crime, tafuta juu chini, toka kwa crime. Crime itakumaliza baba.
Mhm.
Siku utaona mob justice imekuwa mob justice. Utaamini hata mimi mob justice iliniangukia. Si unaona vile inakaa hizi?
Mhm.
Hizo zote ni alama za hizi. Hata kwa mwili yangu yote miguu.
Mhm.
Unaona? Hizo zote ni alama ya mob justice.
Yeah.
Mob justice ni kitu mbaya. Mob justice kikuangukia my friend, utajua wizi si kitu mzuri.
Mhm.
Wachana hizo vitu zenye mnafanya mbaya mbaya, recover. Mimi ni reform, sasa niko sawa. Hata kama maisha yangu iko sawa, lakini sasa siwezi kula jasho ya mtu.
Mhm.
Sasa nilifundishwa kujitegemea. Hata kama nimekosa leo, kesho niko sure ndapata na Mungu atanibariki.
Mhm.
Hiyo tu ndio najua.
Na wanaweza kupata aje sasa?
Mimi mtu yote mwenye ananitafuta, na sijasema nataka mzee, watu wengi wananitafuta wakiniambia wanataka bibi. Ya, sijasema nataka kuwa bibi ya mtu mimi.
Mhm.
Mimi kitu yenye kama mtu anaweza kuwa na kitu yote anaweza nisaidia nianze tu maisha yangu, nianze tu maisha hata kama atanibuyia kitu yote tu nianzishe tu ka biashara kangu ama ni support mahali nianzishe tu biashara yangu.
Mm.
Yeah, niko sure masista, niko na masista wawili wanafaa waingie university September.
Yeah.
Niko na brother mwenye ako shule. Niko na brother mwingine mwenye anafaa aingie engineer. Sasa hayo yote mi ndio ni kama mama yao. Ukisikia unaweza nisupport, unaweza nisupport kwa hii namba 011 28 70 555.
Mhm. Okay.
Na ukinisupport Mungu akubariki, usiwahi kosa, watoto wako wasiwahi pita maisha nimepita.
Okay.
Ni hayo tu.
Pole, pole kwa maisha yenye umepita na nashukuru Mungu pia alikuonyesha njia, maana huenda unaona mahali sasa turn around ilikujia. Mungu ndio alikuokoa, huenda ikawa sasa kama ungerudi bado kwa hizo shughuli, sasa ingekuwa ni kunini, ungebaki tu si ati nini.
By the way, ningekufa.
So yeah, thanks sana kwa kushare na sisi, unatufungua macho, unaweza unatufunza tuweze, maana kuna vitu mingi siku hizi watu wanapuuza. Hata kwa ile shughuli ya kwanza ulipelekangwa kwenye mlikuwa mnachanjwa, hukujua mnachanjwa juu ya nini. Ni ile tu mtu unajipata kwa situation yenye hujui na juu uko desperate. Imagine mtu unakuja saa hii kwa mtu hana kazi, Hana mwelekeo, hajui mahali atatoa pesa, unamwangushia dhao mara moja na hajafanya kazi. Definitely huyo mtu atakuamini. So vile nasema, poverty is the enemy. Thank you so much kwa kuongea na kutuelimisha, na ubarikiwe sana na kuombea pia Mungu uweze kupata kazi na urudishiwe pia mtoto wako. Una bidii yoyote unafanya, like ulikuwa unajua kwa kina huyu boy venye unaweza saidiwa kupata huyo mtoto?
Mi naweza peleka mtu yote mwenye ako willing kunisaidia kupata huyo msichana wangu. Naweza mpeleka hadi kwa boma sababu nimejaribu. Ukipata askari ukimwelezea kesi kama hiyo anakuambia umpee pesa. Hii maisha yangu nimeshindwa kurent nyumba ya askari ndio ndapata, si unaona? Hiyo ndio changamoto napata sana.
Okay. Sawa, thanks sana, ubarikiwe na Mungu akufungulie njia.
Amina.
Haya. Can you imagine now a situation where you are in a gang and quite a number of them wanauliwa and you survive in a mysterious way? Kitu naweza sema ni ati this woman ni God alimsave from that situation. Hatujui kwa nini Mungu alimsave, but all I can say ni Mungu tu aliweza kumtoa kwa ile minyororo. Mahali una roll kwa Grand Tiger ndio unaanguka chini unaenda kwa mochari. That is really an awakening story. Na hii kuchanjwa chanjwa hii na kuzikwa hadi kwa sewage, it is really spiritual and namuombea tu everything you work and tumsupport so that she can bring her daughter home na pia aweze kufika mahali anaweza jisimamia, because right now anaishi na someone whom I might even be hosting. So that has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.